Ikatutetee mbele zako Bwana, ikatete Baba robo sakabayanda ramasayando rima sakabayanda ramasaka. Damu ya Yesu Baba inaonena nguvu, inaonena kibali, inaonena uzima, ikatutenge mbali na dhambi, mbali na uovu, mbali na uasi, mbali na makosa, katika jina la Yesu, tukimwaga damu ya Yesu katika anga na katika ardhi. Bwana Mungu, kwa jina la Yesu tunasimama kinyume kabisa na kila nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Tunasimamisha kila kazi ya adui na kila mapenzi ya shetani kwa jina la Yesu, yakapate kusimama na kapate kuharibika katika jina la Yesu. Kila mipango, kila mikakati, kila mbinu zote za namna yote na kila roho yoyote iliyojihudhurisha katika ibada yetu katika jina la Yesu.
Na yenye kibali. Haleluya! Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie tena Yesu kwa makofi. Haleluya, amina. Nguvu ya kuzaa na kustawi. Kuna namna fulani katika maisha yetu tunahitaji kuzaa, lakini pia na katika kustawi, kama vile unavyosikia Biblia inavyosema, yule na huyu akamzaa yule, yule akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, kukawa na mtiririko wa uzazi, ikaendelea kizazi na kizazi na kizazi mpaka kikafika mahali hapa. Lakini katika kuzaa tunahitaji pia kustawi. Tunaweza tukazaa vingi. Katika kuzaa kuna mambo ya biashara, kuna mambo ya uchumi, kuna mambo ya elimu, kuna mambo ya kazi, kuna mambo mengi ambayo yanatokea katika maisha yetu, ya kwamba kuna nguvu ya kuzaa na kustawi. Lakini nikakwambia kwamba kuzaa ni matunda. Neno kuzaa maana yake ni matunda. Mwambie jirani yako, neno kuzaa ni matunda. Kuzaa ni matunda au ni mazao, ni matokeo. Nikimaanisha ya kwamba chochote mtu atakachokifanya katika dunia hii, uwe unasoma, uwe unafanya kazi, uwe unaendesha, uwe unalima, uwe unafuga, chochote unachokifanya katika dunia hii, uwe ni mtenda dhambi, uwe sio mtenda dhambi, uwe ni mtakatifu au sio mtakatifu, uwe umeokoka ama hujaokoka, chochote unachokifanya katika dunia hii lazima kiwe na matokeo, au lazima kiwe na matunda, au lazima kiwe na mazao, au lazima kiwe na mavuno. Yaani jambo lolote ambalo mtoto ataanza darasa, ataanza chekechea, lakini anaendelea na kuendelea, mwisho wa siku katika kusoma kwake tangu chekechea, darasa la awali mpaka kufika chuo kikuu. Baada ya kumaliza chuo kikuu tunahitaji matunda, sio cheti. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika yote tuwe tunaimba, tuwe tunaomba, tuwe tunakuja kanisani, katika yote tunayoyatenda lazima tuzae matunda. Mwambie jirani yako, lazima tuzae matunda. Na hayo matunda lazima yafanyeje? Lazima yastawi. Sema lazima yastawi. Kwa hiyo hakuna kuzaa kwa sababu ya kuzaa, kunatakiwa tuzae, lakini pia kuwepo na nini? Sema na ustawi. Unapofanya chochote lazima umaanishe. Unaposoma maanisha, unapofanya kazi maanisha, unapofanya biashara maanisha, unapolima maanisha, unapofuga maanisha. Kazi yoyote unayofanya lazima umaanishe. Watu wengi tumekuwa tukifanya vitu bila matokeo na bila matunda. Kwa nini hakuna matokeo? Kwa nini hakuna matunda? Kwa nini hakuna mazao? Kwa nini hakuna mavuno? Kwa sababu hakuna nguvu. Bwana asifiwe sana. Kuzaa tunaweza kuzaa, lakini hatukui. Tunakuwa lakini hatustawi. Lengo na madhumuni tuweze kuzaa, na katika kuzaa tupate kustawi kwa eneo lolote. Haleluya, amina. Kwa lazima kwenye maisha yako uwe na mtazamo mpana. Chochote utakachokifanya lazima kizae matunda yaonekane. Unaomba, baada ya maombi ni matokeo ni nini? Unafunga, baada ya kufunga matokeo ni nini? Unakwenda kanisani, baada ya kwenda kanisani matokeo ni nini? Unakwenda kazini, baada ya kwenda kazini matokeo ni nini? Tunachohitaji ni matunda, sio maneno. Mwambie jirani yako ni matunda.
Na matunda ni matokeo yanayotokana na upandaji au na uzalishaji. Matunda ni matokeo yanayotokana na upandaji ama uzalishaji. Hakuna mtu anayezaa kitu bila kupanda. Hakuna anayeweza kupata vitu bila kuzalisha. Lazima kwanza, kama unataka vya kiroho, lazima uzalishe vya kiroho ili vije katika nini? Katika mwili. Sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 14, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Tusome wote, sema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema wale waliompokea walifanyika watoto wa Mungu, wale waliaminio jina lake. Tunafanyikaje kuwa watoto wa Mungu? Tunafanyika kuwa watoto wa Mungu tunavyoliamini neno lake pamoja na jina lake. Tunafanyika kuwa watoto wa Mungu tunapoliamini jina la Yesu, lakini tunapoliamini na neno la Yesu pia. Kwa hiyo, kwa nini watu wengi ambako hatuwezi tukazaliwa au tukazaa? Ni kwa sababu hatupokei. Sema kupokea. Neno wakati wowote linapofundishwa au linapohubiria, sio kuandika kwenye daftari. Neno linapokuja sio kuandikwa kwenye daftari au kwenye diary. Neno linahitaji kupokelewa. Sema kupokelewa au kudakwa. Neno kudakwa manake unalidaka moyoni mwako. Biblia anasema, Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Na anasema ni jinsi gani kijana awezaye kuisafisha njia yake, lakini moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Nikiwa na maana ya kwamba neno la Mungu ambalo ni mbegu, neno la Mungu ambalo ni kizazi, linahitaji kukaa moyoni. Moyoni maana yake ni nini? Moyo, tafsiri ya moyo wakati mwingine nasema ni nafsi. Kwa neno la Mungu linahitaji liwepo kwenye nafsi. Nafsi zetu linapokuwa limeshiba neno la Mungu, nafsi inatoa matokeo ya kile ambacho umekisoma, ya kile ulichokihubiriwa. Sasa tunaposema wale waliompokea, maana yake waliolipokea neno likakaa moyoni, sio likakaa kwenye daftari au likakaa kwenye karatasi. Ndio maana unakuta watu wengi wana mafululizo wa masemina, makongamano, mamikutano, maombi na maombezi kila mahali, lakini hawana chochote walichobadilika, kwa sababu wanaposikia neno hawalipokei, wanaliacha pale pale kanisani, wanaliacha kwenye daftari, wanaliacha kwenye Biblia. Lakini hapa niko hapa kukueleza kwamba neno la Mungu linahitaji kukaa kwenye moyo wa mtu, na neno pekee, Biblia inasema, Yesu anawaambia wanafunzi wake, nyinyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa kinachomfanya mtu maisha yake yawe masafi, yatakate, awe mtakatifu, neno la Mungu linatosha kumsafisha, neno la Mungu linatosha kumkomboa, neno la Mungu linatosha kumweka huru. Kinachofanya mtu azae matunda au matokeo mazuri ni kwa sababu analo neno la Mungu ndani yake. Na wakati mwingine lazima tuelewe ya kwamba, sema wakati mwingine tunahitaji kuelewa, maombi ni kitu kinachoatamia neno. Maombi ni kitu kinachoatamia neno la Mungu. Ni kama vile unavyoona kuku anavyoatamia mayai. Kuku akikosa mayai ya kuatamia ataatamia hewa. Sasa unaweza ukaomba alafu una neno la Mungu. Unapoomba alafu una neno, maana yake hakutokuwa na matokeo, kwa sababu maandiko yanasema Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Na ili Mungu aweze kulitendea kazi neno lake, haangalii mistari iliyoko kwenye Biblia. Anachoangalia neno ambalo umeweka kwenye moyo wako, Na ukaliamini lile neno, ndipo Mungu analitimiza, ndipo linakuwa na matokeo, ndipo linakuwa na mazao, ndipo linakuwa na matunda, ndipo linakuwa na mavuno. Kwa sababu gani? Neno linakaa moyoni, sio kwenye daftari. Na hata kama kuzaa kwa kawaida kuna kataa, tutatumia operation kuzaa kwa jina la Yesu. By force, by power in the name of Jesus. Lazima tuna force vitu vizaliwe. Yohana sura 16 mstari wa 21. Sasa hapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika. Sema kwa kuwa saa yake imefika. Lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Haleluya. Ndio kawaida sisi ambao tumezaliwa wengi, wazazi wetu walifika mahali wakasema hatutozaa tena. Kwa sababu gani? Yale machungu aliyopitia miezi 9. Lakini katika yale machungu aliyopitia miezi 9, anapokuja kumwona huyo mtoto amekuwa na manufaa, amekuwa na faida, amemletea matunda, anamsaidia. Hapo ndipo anapokuja kugundua kuzaa ni nini. Lakini hakuna kuzaa kubaya kama mtu aliyezaa na maumivu na matokeo yanakuwa ni maumivu. Yaani amezaa mtoto akawa kama hajazaa mtoto, bora angezaa mawe. Haleluya. Sasa Yesu hayuko tayari kusema amezaa watu alafu akashangaa anazaa jiwe, kwa sababu jiwe linakaa kwenye maji siku zote, halijawahi kuingiwa na maji ndani. Haleluya. Wangapi wanajua yale maji mawe yanayokaa kwenye mto? Yale mawe yanayokaa kwenye mto ni maji inapita juu ya mawe yale. Tena unakuta kuna lingine kabisa liko katikati ya maji. Maji yana maporomoko makubwa. Ukija kupasua lile jiwe halina kitu ndani, limekauka. Haleluya. Kwa sababu gani? Neno la Mungu halitakiwi liwe rasharasha juu. Neno la Mungu linatakiwa liingie ndani. Bila kuumia huwezi ukapata. Shida watu wengi hawataki kuumia, wanataka hata ukiumizwa umeumia. Ukiumia ndio unapata. Haleluya. Haleluya. Ukijaribu kuangalia mtu anaendesha baskeli, akiendesha baskeli siku moja akianguka hato endesha tena, yule ambaye hana akili nzuri. Lakini mwenye akili nzuri hata akianguka nayo akafunga maplasta bado yuko tayari tena ataendelea. Haleluya. No pain no gain. Bila maumivu hakuna chochote. Naweza tukapitia maumivu mengi kwenye familia, tukapitia maumivu mengi kwenye mauchumi, lakini kwa sababu huo uchungu ndio unaotengeneza vitu vinavyozaliwa katika ulimwengu wa roho. Jambo la saba ni kuzaa mapoza. Jambo la saba ni kuzaa mapoza. Yaani wewe unakuzaa, unaweza ukazaa cha kwako lakini kikabadilishwa. Yaani kile cha kwako kikawa sio cha kwako. Unapoona mtu ana huzuni, unapoona mtu ana furaha, maana yake hiyo huzuni sio ya kwake. Yupo aliyekutia huzuni. Na leo niko hapa kukuhakikishia lazima ya huzuni iondoke, ubaki na furaha. Kwa sababu Biblia inasema aliye na mwana hakosi nini? Shuhuda. Maana mwana akishakaa ndani yako lazima awe na furaha.